Kumekuwa na baadhi ya misemo mbalimbali ambayo yanahusisha masuala mazima ya mapenzi. Moja kati ya msemo maarufu zaidi ni ule msemo ambao wanasema mapenzi yana run dunia. Sasa sikiliza kisa hiki ambacho kimetokea huko Washington. Wazee sita wenye umri wa kuanzia miaka 62 hadi 85 wamekamatwa na polisi baada ya kukutwa wakifanya mapenzi kwa kuchangia mwanamke mmoja hadharani. Wazee hao wanaume watano walikamatwa wakifanya mapenzi na mwanamke pekee mwenye umri wa miaka 85. Mume wa mke huyo naye alikuwa kwenye kundi la wanaume watano walioshiriki mapenzi hadharani. Kwa mujibu wa polisi, watuhumiwa hao ni Daniel Dobbins mwenye umri wa miaka 67, Otto Williams mwenye umri wa miaka 62, Charles Oldot mwenye umri wa miaka 75, John Linards mwenye umri wa miaka 62, Richard Bartow mwenye umri wa miaka 82 na mkewe Joyce Bartow mwenye umri wa miaka 85. Watuhumiwa hao walikamatwa wakifanya uhalifu huo kwenye hifadhi ya Grace Richardson iliyopo mji wa Fairfield na wamefunguliwa mashtaka kwa kufanya vitendo vyenye kuvuruga amani. Hata hivyo, watuhumiwa wote hao waliachiwa kwa dhamana baada ya kuahidi kufika mahakamani wenyewe. Dobbins aliwahi kukamatwa mwaka 2017 baada ya polisi kupata taarifa za kuonekana akitembea uchi kwenye hifadhi nyingine. Polisi walifika eneo la bustani, walimkuta Dobbins akiwa mtupu kwenye gari yake, na walipomhoji alidai anafanya hivyo kwa lengo la kupata tiba. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuendelea ulimwenguni. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.